Tumechoka mama. Alafu mama askari wanakuwa wakali, sisi tunazika. Kila siku tunazika mama. Mama, tumekusikia.
Wakazi wa kata ya Bugweto manispaa ya Shinyanga wamelazimika kufunga barabara kuu iendayo Mwanza kwa saa kadhaa kufuatia ajali zinazotokea kwenye barabara hiyo zikisababishwa na mwendokasi unaosababishwa na baadhi ya madereva. Hata hivyo, Wasafi Media imefika eneo la tukio na kuzungumza na wananchi wa eneo hilo ambao wamedaiwa kuwa ukosefu wa kuzuia mwendo matuta kwenye barabara hiyo kwa baadhi ya madereva kutofuata sheria za usalama barabarani na kusababisha vifo vitokanavyo na ajali. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Janet Magomi amefika eneo la tukio na kuzungumza na wananchi, huku katibu tawala wilaya ya Shinyanga Saidi Kitinga amefika na kuchukua hatua kwa kuzielekeza mamlaka husika. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Hii barabara kwa kweli imeua watu wetu wengi. Tunasikitika, yani zinaondoka nguvu kazi, vijana wanagongwa hapa. Sisi kama watu wazima, nani atakayetusaidia katika hizi familia? Na sisi tunazaa kama wazazi, ili hawa vijana waje watusaidie. Kijana amekuwa mkubwa, anakuja anapigwa kwenye zebra, mtu kisa ana gari. Hawafati madereva wote, hawafati masharti ya zebra. Ndio maana tumeuliza leo trafiki, maana ya zebra ni nini? Basi mwe mnasimama nyinyi, wakiona haya magwanda yenu meupe ndio watajua kumbe hii ni zebra. Hawapunguzi mwendo.
Eneo hili la Bugweto limeshamwaga damu nyingi za watu, mpaka mimi mwenyewe mtoto wangu wa kwanza nishazika. Tunaomba mtuwekee bamsi hapa. Mkuu wa mkoa, tunakuomba Bugweto, tumepaza sauti zetu, tusikize sisi wanyonge, tumeshachoka kuzika.
Watu wanakufa kama kuku, wanakufa kama kuku hapa Bugweto, watu tumeshachoka. Ndio maana unavyoona watu wengi wamejazana hapa, hawataki hata kutoka, wanataka aje kiongozi wa mkoa au mkuu wa wilaya tupate mwafaka wa hili ya kwamba kuna nini ataongea baada ya hii ajali ya leo.
Yaani kwa ujumla hii hali hapa imetuchanganya. Tunapeleka malalamiko yetu, tunapeleka kero zetu, hazishughulikiwi. Ina maana hapa ni kila baada ya wiki tukio lazima litokee hapa. Na kwa leo tu hili ni tukio la tatu. La kwanza limetokea Matanda, la pili limetokea Ibugwamabu pale mbele, hili limekuja kutokea hapa, limechinja watu wawili pale pale.
Kwanza nichukue nafasi kuwapa pole wanabugweto. Ajali hii ilivyotokea haraka sana nilifika mahali hapa. Lakini nipende kusema kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Aliyefanya ajali hii ni mtuhumiwa tu kama mtuhumiwa mwingine. Jeshi la polisi tutaisimamia nikiongoza mwenye kamanda wa polisi mkoa. Tutahakikisha kuwa tunamfikisha mahakamani. Ni wasii wananchi, tupishe vyombo vingine vya usafiri viweze kupita ili kazi ziendelee, tufanye upimaji na mtuamini kwamba hili naenda kulisimamia mimi mwenyewe, sheria itachukua mkondo wake.
Na ninasema kwamba eneo hili ni moja ya maeneo ambayo nimepata taarifa ya kwamba amekuwa akilalamikiwa kwamba kuna matuta, sio hakuna matuta, na ajali zimekuwa zimetokea mara kwa mara. Kweli kabisa. Naomba nizungumze yafuatayo. Moja, maombi ya kuweka matuta hapa tumeyapokea na mamlaka inayohusika TANROADS nitawaelekeza wafike leo leo hapa na wafanye tathmini kama panahitajika matuta au taa ziwekwe, na watoe hiyo bajeti, ipatikane bajeti ya emergency ifanyiwe kazi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.